Mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu katika kipindi cha Mtwara Biashara, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali ya biashara. Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Funguka Supermarket. Supermarket ambayo ni kubwa, yenye kila aina ya bidhaa za nyumbani, maofisini, urembo na kila kitu ambacho unakihitaji, vyakula, vitu kibao vinapatikana katika hiyo supermarket. Leo katika kipindi chetu cha Mtwara Biashara tupo na mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha Stella Maris, anaitwa Elizabeth Kashombo, na tutazungumzia mada moja ambayo inaitwa nini faida ya elimu ya biashara katika ufanyaji wa biashara. Lakini kabla ya yote, wadhamini wetu wana neno kidogo kwako wewe mtazamaji.
Habari, naitwa Aza, ni keshia wa Funguka Supermarket. Tunaendelea kuwakaribisha katika supermarket yetu. Tunaendelea kujipanga vizuri zaidi na zaidi kwa ajili ya huduma nzuri. Chochote utapata ukifika katika Funguka Supermarket yetu. Tuko vizuri na tumejipanga, tunakaribisha sana sana sana. Tunafungua kuanzia saa 2:30 asubuhi, tunapatikana mpaka saa 6 usiku na tuna product nyingi. Tuna maziwa, tuna sabuni, tuna yani vitu vya nyumbani vyote na drinks zote unaweza kupata hapa. Na tuna natural hairs, tuna cosmetics nyingi sana unaweza kupata hapa. Tuna vitu vingi sana, tunakaribisha, tunaendelea kujipanga zaidi ili kuwafurahisha wateja wetu. Funguka ipo karibu na Sweet Corner. Unakaribishwa sana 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 mteja wetu mpenzi, tunakaribisha na utapata kila unachokihitaji katika supermarket yetu. Karibisha kwa Amina Dastan ili uweze kuangalia kipindi cha Mtwara Biashara. Karibuni sana.
Mtazamaji, hao ndo Funguka Supermarket kama ulivyoweza kuwasikia. Sasa tumerudi katika kipindi chetu. Ninayekuongozea kipindi hiki ni Amina Dastan. Twende pamoja. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na mhadhiri kutoka chuo cha Sauti, Elizabeth Kashombo, na leo tumekaa kitaalam zaidi katika kipindi chetu. Kama nilivyokuambia, mada ni nini umuhimu wa elimu ya biashara katika ufanyaji wa biashara. Mhadhiri wetu hapa tutaenda kuzungumza naye moja kwa moja, na kwa kuanza, mhadhiri, tutapenda utuambie nini maana ya biashara.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuzungumzia kuhusu biashara, tunasema kwamba biashara ni mchakato wote wa kuuza na kununua bidhaa na huduma. Kwa hiyo ule mchakato wote wa kununua na kuuza bidhaa na huduma, hiyo ndio tunaita ni biashara.
Okay, unaweza kutusaidia labda nini utofauti kati ya neno biashara na ujasiriamali?
Ninataka kuelezea hii utofauti kati ya biashara na ujasiriamali. Unapozungumzia biashara, nimesema kwamba ni ule mchakato wote wa kununua na kuuza bidhaa na huduma kwa lengo la kupata faida au hasara. Lakini ukija kwenye hii habari ya ujasiriamali, ujasiriamali ni uwezo wa akili na ubunifu wa mtu kutambua fursa, kuiendea fursa, kuipangia mkakati fursa na hatimaye kuthubutu na kuiweka katika uhalisia, yaani kuzalisha bidhaa.
Kama ulivyoweza kumsikia mhadhiri akituletea utofauti kati ya biashara na ujasiriamali. Turudi tena kwako mhadhiri kwa swali hili. Je, kuna umuhimu wowote wa mtu kupata elimu ya biashara kabla ya kuanza kufanya biashara?
Asante kwa swali zuri. Umuhimu wa kupata elimu ya kibiashara kabla mtu hajaingia kwenye biashara ni mkubwa sana. Nimeona, nimefanya utafiti mdogo tu kwenye huu mji wetu wa Mtwara. Watu wengi sana wanashindwa kuendesha biashara zao kutokana hawana elimu ya biashara. Watu wengi sana wanashindwa kusimamia biashara zao kutokana hawana elimu ya biashara. Kwa sasa, kwa maana hiyo, ninaona kwamba kuna umuhimu sana wa kupata elimu ya biashara kabla mtu hajaingia kwenye kufanya biashara.
Hizo faida ni zipi sasa za hiyo elimu?
Faida ya kwanza, faida chache tu ninazijua hapa kwa haraka haraka. Faida ya kwanza ya kupata elimu ya biashara kabla mtu hajaingia kwenye biashara. Faida ya kwanza, katika biashara, unapozungumzia masuala ya biashara, elimu ya biashara, unapata elimu au unapata ujuzi jinsi ya kusimamia biashara. Sawa. Kwa sasa ukifahamu au ukipata ujuzi.
Elimu ya biashara, utajifunza jinsi ya kusimamia biashara yako. Utajifunza jinsi ya kuweka, ya kukeep records, ya kuweka kumbukumbu zako za kibiashara. Kama leo nimepata shilingi ngapi niweke, kesho nimetumia shilingi ngapi. Sasa hiyo elimu ya kibiashara inamsaidia mtu hata kuisimamia biashara yake, kuendesha biashara. Biashara nyingi especially Mtwara zinakufa kutokana watu wengi hawajui, hawana elimu ya kibiashara. Wanashindwa kusimamia biashara. Hawana customer care. Kiswahili tunahitaji customer care. Customer care, huduma kwa wateja. Hawajui jinsi ya kumuhandle.
Mkufunzi, umetuambia kwamba elimu ya biashara ina umuhimu mkubwa sana kabla ya mtu kuamua kufanya biashara. Lakini tukirudi katika jamii, katika story ambazo tunazisikia, tunakaa na watu, tunapiga nao story ambao ni wafanyabiashara, ambao sio wafanyabiashara. Wengi wanasema kwamba biashara ni kipaji. Yaani kwamba ile mtu anazaliwa tu, yani yeye ni mfanyabiashara, haijalishi atasoma au hatasoma. Una kipi cha kuzungumza? Je, ni kweli biashara ni kipaji, kwamba kuna watu ambao hawajasoma na wanaweza kufanya biashara na wakafanikiwa na wana mitaji mikubwa tu na biashara zao zinaenda vizuri? Una nini cha kuzungumza katika hili?
Asante ndugu mtangazaji. Unaposema kwamba biashara ni kipaji, sidhani kama kuna ukweli ndani yake. Kivipi? Unapozungumzia biashara, sio mtu yoyote tu anaamka nyumbani anaenda kufanya biashara. So, anaanzisha biashara. Mimi nipo pale pale kwamba elimu ya kibiashara ina umuhimu katika kufanya biashara. Kwamba hizo stories za mitaani kwamba sijui biashara ni kipaji. No. Kwamba mtu anapokuwa na elimu ya biashara ndio inamsaidia yeye kuendesha biashara yake. Na ndio maana unakuta watu wengi sana, mtu ataenda lakini mwisho wa siku atafanyaje? Ataanguka tu kutokana hana elimu hana taaluma ya kibiashara.
Mhadhiri, asante kwa majibu yako kwa baadhi ya maswali ambayo nimekuuliza, lakini kuna swali kidogo la kumalizia labda.
Ndio.
Wewe kwa upande wako, swala la biashara katika mkoa wa Mtwara, kama jina la kipindi chetu kilivyo, Mtwara Biashara, biashara iko vipi katika huu mkoa?
Katika mkoa wetu wa Mtwara, katika upande wa biashara kuna changamoto nyingi nyingi. Nimeziona, nimefanya tu utafiti mdogo katika mkoa wetu huu kwamba wafanyabiashara wengi katika mkoa huu wanashindwa kusimamia biashara zao au kuendesha biashara zao katika muda mrefu kutokana na nini? Kuna kitu ambacho nilizungumzia awali kwamba tunasema kwamba elimu ya biashara ina umuhimu jamani. Wafanyabiashara wengi katika mkoa wetu wa Mtwara hawana elimu ya biashara. Hiyo inawasababisha kwamba kukosa customer care. Nini kifanyike? Mimi ninachokifikiria kwamba hapa ni utoaji, uwepo wa elimu ya kibiashara inaweza ikasaidia hizi changamoto kuziondoa kama sio kuzipunguza. Kwa sasa cha kwanza kitu ambacho kinabidi kifanyike ni uwepo wa huduma za kibiashara katika mkoa wetu. Kwamba wafanyabiashara wengi wanashindwa kuhandle, wanashindwa kuwa na huduma kwa wateja, customer care services, kutokana hawana huduma, hawana elimu ya kibiashara. Sasa nini kifanyike? Kuwepo utoaji katika mkoa wetu tuna vyuo vingi. Vyuo hivyo vijiorganize, vianzishe elimu ya kibiashara ambayo itasaidia katika mkoa wetu wafanyabiashara waweze kuwa na hiyo elimu.
Wewe ni mhadhiri na ninachoamini umeshawatoa wanafunzi wengi, umeshawasaidia, umewafundisha, wamehitimu masomo yao, lakini hatuwaoni mtaani hao ambao ndo wasomi sasa, ambao tunaotegemea mwisho wa siku kwamba wana elimu, wao ndo waje wafanye hiyo biashara ambao biashara inayotakiwa iendeshe kwa elimu ya biashara. Lakini tunashangaa ambao wanaofanya biashara ni wale ambao hawajasoma. Hao ambao wamesoma wanaenda wapi? Kwa nini hatuwaoni?
Kuna zana ambayo ilikuwepo hapo awali, hapo nyuma, kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanasoma tu wapate elimu, wafaulu mitihani yao na waondoke. Hawaendi kuiapply ile elimu ya kibiashara ambayo wanaipata chuo. Lakini na mfano mzuri tu, kuna mwanafunzi mimi namfahamu, Ambaye sasa hivi yupo mwaka wa 3 chuo cha Sauti hapo, anaitwa Winifrida. Yeye anasoma hizi kozi za biashara. Yeye ni mjasiriamali, ana supply korosho mkoa wa Mtwara. Anatengeneza korosho, anazisupply sehemu mbalimbali. Pia ana supply ile mifuko ya kupack korosho au karanga. Kwa hiyo sasa nimeona kwamba hiyo zana ilikuwepo nyuma. Sasa hivi watu wamechangamka, wanafunzi wameamka, wanafunzi wanachojifunza pia wanakiapply mtaani. Wanafunzi wengi sana wanajiajiri wenyewe, hawategemei kuajiriwa kama hapo nyuma. Hapo nyuma wanafunzi tu walikuwa wanasoma vitu vya darasani, wanafunika madaftari yao kwa ajili ya kufaulu tu, lakini hawaendi kuapply hiyo iko kitu nje. Kumalizia tu, ningependa wafanyabiashara wa Mtwara shauri ni kupata elimu ya kibiashara. Elimu ya kibiashara itawasaidia wao kufahamu jinsi ya kusimamia biashara zao. Elimu ya kibiashara itawasaidia wao jinsi ya kuendesha biashara zao na shughuli mbalimbali za kibiashara. Kwa sasa ninashauri kwamba wakazi wa Mtwara, wafanyabiashara wa Mtwara waweze kuitafuta hii elimu ya kibiashara, waweze kupata hii elimu ya kibiashara ambayo itawasaidia wao katika kuendesha biashara zao.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, hiyo ndo Mtwara Biashara. Tulikuwa na Bibi Elizabeth Kashombo katika kipindi chetu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Funguka Supermarket. Bwana, pale ukifika ni mwendo wa kufunguka, unafunguka chochote ambacho unakihitaji, mahitaji yako yote ambayo unahitaji yanapatikana pale. Good customer care, I mean, huduma nzuri kwa wateja tuliokuwa tunaizungumzia inapatikana pale kwa wahudumu wazuri, wanapatikana Funguka Supermarket. Ni katika mtaa wa Sweets Corner. Ukifika pale ukiulizia, bango kubwa kabisa linajieleza Funguka Supermarket. Jina langu ni Amina Dastan, endelea kutufuatilia katika vipindi vinavyokuja. Usisahau kusubscribe pamoja na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia comment yako ni muhimu wewe mtazamaji. Nini maoni yako katika kipindi hiki? Una nini cha kuzungumza katika vipindi vyetu vyote ambavyo tunayo?